Finally, finally, finally deliver a ceasefire and end this war.
Ni kauli ya Rais Joe Biden baada ya kuzungumza katika mkutano wa chama cha Democrat. Biden alichukua nafasi akiwa jukwani kuelezea jinsi serikali yake inavyojitahidi kusitisha vita Mashariki ya Kati na kulitafutia suluhu kupitia mazungumzo na mataifa husika.
And a wider war and reunite hostages with their families and surge humanitarian health and food assistance into Gaza now.
Biden aliwasili katika mkutano wa chama cha Democrat baada ya kushinikizwa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais mwezi uliopita na viongozi wa chama. Hata hivyo, alichukua fursa mbele ya umma na kuzungumzia mafanikio ya serikali yake na jinsi anavyoshughulikia swala la uchumi wa Marekani.
We made the largest investment.
Tulifanya uwekezaji mkubwa zaidi katika usalama wa umma kuwahi kutokea. Sasa kiwango cha mauaji kinashuka kwa kasi zaidi kuliko wakati mwingine wote katika historia. Uhalifu wa kikatili umeshuka hadi kiwango cha chini kabisa katika zaidi ya miaka 50, na uhalifu utaendelea kushuka ikiwa tutaweka mwendesha mashtaka katika ofisi ya rais badala ya mtu aliyeshtakiwa.
Makamu wa Rais Kamala Harris, ambaye Alhamisi atakubali rasmi uteuzi wake, aliwasili katika ukumbi wa United pasi na kutarajiwa na kuchukua nafasi hiyo kumshukuru Rais Joe Biden kwa uongozi wake wa kihistoria na kusema kwamba chama cha Democrat kwa sasa kinasonga mbele.
Guided by our love of country, knowing we all have so much more in common than what separates us, let us fight for the ideals we hold dear, and let us always remember, when we fight, we win.
Kwa kuongozwa na upendo wetu wa nchi, tulijua sote tuna mengi zaidi sawa kuliko yale yanayotutenganisha. Tupiganie maadili tunayothamini na tukumbuke daima, tunapopigana tunashinda.
Aidha, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton aliunga mkono maono ya Kamala Harris katika hotuba kwa wajumbe katika kongamano la kitaifa, akisema wakati umefika sasa kwa Marekani kupata rais mwanamke.
Kamala carries with her the hopes of
Kamala analeta matumaini ya kila mtoto aliyemlinda, kila familia aliyoisaidia, kila jamii aliyoitumikia. Kwa hivyo kama rais atakuwa atatuinua kila wakati.
Hata hivyo, mkutano ukiendelea katika ukumbi wa United, bustani la Union lilifurika waandamanaji waliokuwa wamekusanyika kupaza sauti zao kupinga vita vya Israeli huko Gaza, usitishwaji wa vita na msaada kwa waathiriwa wa vita hivyo. Waliokuwa katika maandamano hayo walikuwa wamebeba mabango yenye jumbe tofauti, jumbe ambazo ziliwiana na maandamano yao, ikiwemo suala la kusitishwa kwa mapigano ambayo yanaendelea, kufikishwa kwa msaada kwa wanaohitaji na vilevile mazungumzo ya kuleta amani katika eneo la Mashariki ya Kati.
We're here today just because we're against the genocide that's going on.
Tuko hapa leo kwa sababu tunapinga mauaji halaiki yanayoendelea, sio tu Palestina na Gaza, lakini pia Congo DRC. Kila mahali hali ni mbaya.
Kongamano hili ambalo litaendelea hadi Alhamisi litaonyesha jinsi mgombeaji mpya wa urais wa chama cha Democrat Kamala Harris atafafanua malengo yake na sera ambayo kwa kiasi kikubwa yamerithiwa kutoka kwa utawala wa Rais Joe Biden na vilevile swala la vita Mashariki ya Kati, wakati kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House kinakaribia kipindi cha mwisho.
Mkutano wa DNC umeanza rasmi katika jimbo la Illinois, mji wa Chicago, lakini kama unavyoona hawa ni waandamanaji ambao wanapigania mambo ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati, kusitishwa vita, kusimamishwa na msaada wa Marekani kutopelekwa katika taifa la upande wa Mashariki ya Kati. Lakini pia wanatarajia Rais Joe Biden na vilevile makamu wa rais Kamala Harris watayazungumzia siku ya Alhamisi, wakati ambapo itakuwa ndio mwisho wa kongamano au mkutano wa chama cha Democrat ambao utakuwa unakamilika katika mji wa Chicago. Jina langu ni Hubbah Abdi nikiwa katika mji wa Chicago, VOA Swahili.